Bana, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kufungwa na Young Africans, niko na shabiki wa Simba Sports Club hapa. Yeye alisema ya kwamba kazi na umri. Leo tumempata bwana mara baada ya kukimbia. Bwana GB, uko fresh kwanza?
Mimi niko fresh kabisa.
Naona kinyonge sana mara baada ya kufungwa.
Wewe haina mnyonge. Hamna mshabiki wa Simba yoyote aliyokuwa mnyonge. Mashabiki wa Simba wote tuko imara, tuko sahihi, tuko vizuri. Na timu yetu iko vizuri. Wewe labda katika mahojiano yako ushapata mshabiki wote wa Simba aliokuwa analalamika kuhusu timu yao, kuhusu wamefungwa na Yanga? Mashabiki wa Simba wote wamelizika na kiwango kilichoonyeshwa na timu yao. Na ile slogan yetu ya kwamba ile mechi ilikuwa inaitwa kazi na umri, kweli imeonekana kazi na nini? Kazi na umri. Na ushahidi upo. Umeona hii? Mtu anavyoinuliwa huyu. Umeona alivyokuwa anainuliwa huyu? Umeona? Hii ndio maana ya kazi na umri. Yaani wachezaji wazee walikuwa wanaanguka ovyo, wanainuliwa. Aliinuliwa Azizi, aliinuliwa Pacome, aliinuliwa Khalid Aucho. Umeelewa? Khalid Aucho mpaka kwani kadi ya njano ile Khalid Aucho kaipata kwa sababu gani? Si kwa sababu ya Vebu Fernandez, Deborah Fernandez Mavambo, mpaka anapewa kadi ya Khalid Aucho. Anageuzwa anavyotaka. Yaani katikati walikuwa wamekamatwa vibaya. Ile ndo maana halisi ya kazi na umri. Mukwala alikuwa akipata mpira anawageuza kina Baka anavyotaka. Mpaka anaingia ndani ya 10, anaingia nao. Ile ndo maana kazi na umri. Isipokuwa bahati tu ya kutokupata magoli ndio kilichopelekea Simba wafanye nini? Ionekane kwamba Simba amepotea, amefungwa, kwa sababu Simba walitengeneza on target 3, Yanga alitengeneza on target ngapi? 3. Kila mtu katengeneza 3 3. Ila wao katika zile tatu moja wamefanya nini? Wameitumia, lakini Simba wameshindwa kutumia nini? Nafasi. Lakini shoot off target wao wamepiga 5 na sisi ngapi? 5. Faulo, wewe ukitaka kujua ile kazi na umri, angalia waliocheza faulo nyingi nani. Yanga kacheza faulo 14, Simba kacheza faulo ngapi? 11. Ball position ndo wamebalance balance, wameweka huko Yanga 53, Simba huko kaweka 40 ngapi? 47. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mpira ulikuwa kiasi gani, kwa sababu Yanga hawakutarajia. Yanga wao walikuwa wanajua Simba wanaenda kuwafunga zaidi ya goli 3 mpaka 4. Ndio akili yao. Kwa sababu gani? Simba wamesajili wachezaji wengi wapya na wengi hawana experience na nini? Na dabi. Kwa hiyo wao wakachukulia wao, kwa sababu wachezaji wao wana experience kubwa na wana umri mkubwa, basi wataenda watafanya nini? Wataifunga Simba wanavyotaka. Lakini mwisho wa siku wewe mwenyewe shughuli umeiona.
Bwana, kazi na umri sasa hapo. Mimi nataka tuende hapo kwanza. Unakubali kwamba Young Africans waliwazidi?
Yanga hajatuzidi. Wametuzidi kwenye lipi?
Tukianza na ball possession wamewazidi bwana.
Ball possession ile ni mipango mipango. Ball possession, angalia Yanga walikuwa wanapiga pasi wapi? Pasi zao nyingi walikuwa wanachezea nyuma. Umeelewa? Hapo wanapiga mipira mirefu wanakimbia. Simba wao tunaanza building hapo kuanzia nyuma. Hebu nitafutie mpira mmoja golikipa wa Simba aliopiga mpira mbele. Diarra alikuwa anapiga mipira ovyo. Kwa nini? Kwa sababu ya gigging press iliyokuwa inafanywa na nani? Na Simba. Simba walikuwa wanakaba kwa wakati, wanachezea mpira kwa wakati na wanashambulia kwa wakati. Bahati tu ya kuingiza mpira wavuni ndio ilioshindikana Simba. Lakini kwa kiwango alichoonyesha Simba, Simba wamecheza kwenye spidi kubwa. Umeelewa? Na ukitaka kuhakikisha hilo, angalia wachezaji wa Yanga baada ya mechi mpira kuisha, walilala chini yote. Wengi wamelala chini, wamekaa chini, wengine wanasujudu. Lakini wachezaji wa Simba kama walikuwa ndo kama wanataka kuanza nini? Kuanza mpira. Hapo angalia sabu walizofanya Yanga. Amefanya sabu ngapi? Ndio ujue kwamba wachezaji wa Yanga wanakata nini? Wanakata moto. Aina ya mpira wanaotaka kucheza wa speed huwa mara nyingi inahitaji wachezaji wenye energy kubwa. Na ndio maana wamefanya sabu takriban 7 si 8. Na kwa sababu ile bonanza, lakini tukija kwenye ligi sabu mwisho 4 5 umemaliza. Utafanya sabu 4, sabu ya 5 ile unaiacha kama nini? Kama akiba kwa ajili ya golikipa akiumia. Lakini sabu zile za juzi ile ilikuwa ni bonanza, ndio maana wameingiza watu 7 si 8. Kwa hiyo ndio maana unaona kabisa kwamba ile ilikuwa kweli ni kazi na umri. Lakini Simba sabu tumekuja kufanya mwishoni. Chama sikaingia, amegusa mpira mara ngapi? Mara 3.
Kaingia dakika chache bwana.
Dakika chache, dakika 70, dakika chache, dakika 20 chache. Chama alikuwa anaingia Simba dakika 10 na anafanya kitu. Mpaka sasa hivi Chama ile ni mechi ya 5 si ya 4, hakuna no assist. Hana assist aina yoyote, hana shughuli yoyote anayoifanya, anazurura tu uwanjani.
Anazurura.
Na tulimwambia utaikumbuka Simba na wewe biashara yako ndio imeishia hapo.
Kwa maana kwamba ufalme wa Chama ndo basi.
Ufalme wa Chama ushapotea, hamna tena. Pale kuna Aziz Ki, pale kuna Pacome, pale kuna Max Nzengeli. Ufalme wa Chama umeshafanya nini? Ushapotea ndani ya Simba na ndani ya Yanga.
Ina maana ya kwamba ataikumbuka Simba sasa.
Ataikumbuka Simba.
Na hata angekuwa huku Simba nako asingecheza, kutokana na aina ya wachezaji walioletwa na aina ya mpira ya mwalimu anaotaka wachezaji wake wacheze. Chama asingeuweza mpira ule.
Bwana Joshua Mutale SGR hajaonekana bwana, walimkamia kweli kweli.
Hajaonekana.
Zile ngoma zake za APR zile uliona.
Mpaka penalti ile ya kwanza ambayo walochezewa na Okwasi, refa akaitia mfukoni. Si kwa sababu ya SGR. SGR ndo alikuwa free roller wa Simba. SGR alikuwa anawachukua watatu wanne anatembea nao. Wewe unasema hajaonekana vipi? Tatizo nyinyi mnaangalia mpaka mtu afunge. Angalia kazi alokuwa anaifanya SGR. Na pale ndio kwanza mechi ya kwanza ya ushindani wanafanya nini? Wachezaji wa Simba wanacheza. Simba akishapata mechi 4 za ushindani kwenye ligi hakuna atakayemkamata Simba. Umeelewa? Yaani hakuna atakayemkamata Simba. Umeelewa? Alafu pili, wachezaji wa Simba wengi walicheza kwa pressure kubwa kutokana na nini? Na aina ya mechi. Na wengi wachezaji wa Simba wengi wametoka kwenye vilabu vidogo, hawajawahi kucheza mechi ambayo ina pressure kubwa yenye mashabiki wengi kama ya ile. Mechi ya kwanza tuna ile na APR, na kwa sababu ni mashabiki wa upande huu, mashabiki wa kwao. Lakini mashabiki mchanganyiko unazomewa, hawajawahi kucheza. Wengi wachezaji wametoka kwenye vilabu vidogo. Lakini naamini wakishacheza mechi 2-3, Simba itakuwa ikamatiki.
Performance ya goalkeeper na goli alilofungwa vipi, unampa takwimu kiasi gani?
Ni 90% kacheza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu magolikipa wa sasa wanatakiwa ma sweepers kama wale.
Kwamba
Sawa eh? Sio golikipa sasa hivi anakaa golini, mpira ukirudishwa na kuna mpira umemwona akatetemeka yule bwana Musa Kama. Kwanza ndo kwanza ana siku 4 ndani ya Simba mpaka anaingia kucheza mechi ya dabi, kafanya mazoezi siku 4. Umeelewa? Ametoka kwao, amekuja hapa Tanzania ana siku 5, siku 4, siku ya kwanza ile ameingia kwenye nini, kwenye mechi ya ufumbuzi ile ya Simba Day, kaingia dakika kadhaa, lakini baadaye akaja kucheza mechi ya dabi dakika 90. Kwa hiyo unaona kabisa yule ni kipa wa aina gani. Yaani Diarra mwenyewe akasome, anatulia na mpira, anaituliza timu, tulieni. Cross yuko vizuri. Umeelewa bwana, mipira ya chini yuko vizuri. Yaani kila sehemu miguuni yuko vizuri. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tumepata kipa aliyekuwa bora kabisa.
mara baada ya ule mchezo GB 68 ulikuwa na hali gani? Nataka kufahamu hapa kwa sababu ulitamba kweli kweli kwenye vyombo vya habari.
Nilikuwa kawaida. Yaani nilikuwa kawaida. Mimi kuna tathmini yangu nilikuwa naifanya naangalia. Umeelewa? Kazi na umri imeonekana. Swala la kuto kuingiza goli mpira golini ndio kitu ambacho kilichobakia ndani ya Simba. Na mwalimu wetu kwa kawaida, mwalimu yote akiingia kwenye klabu mpya, timu mpya, huwa mara nyingi anaanza kutengeneza kwanza defense. Anakuja viungo katikati, alafu ndo anamalizia mbele. Na mwalimu ndo kwanza ana wiki ya 4. Kwa hiyo hatuna lawama yoyote kwa mwalimu, hatuna lawama yoyote kwa uongozi, hatuna lawama yoyote kwa mtu yoyote wala kwa wachezaji. Wachezaji wamecheza katika kiwango chao kinachotakiwa, wamejituma, wamejicommit. Umeelewa? Kwa sababu mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space and what? Time. Kikubwa ni space, nafasi zitengenezwa. Matumizi ya nafasi ndicho kitu kilichobakia, mwalimu anatakiwa akifanyie kazi. Kwa hiyo mimi sikuwa na katika hali mbaya ya aina yoyote. Nilikofungwa goli 3 4 nikasema hapo sawa. Na ndio maana kina Manara kwani kashapeleka hela tayari Wasafi. Wewe unakumbuka ahadi ya Manara aleka hadi gani? Sio milioni 1, milioni 1 kwa kila mfanyakazi wa nani? Wa Wasafi amepeleka. Si unaona juzi anaulizwa anarukaruka tu, tulishinda goli 5 sijui. Wewe vipi? Wewe ulisema unaifunga Simba zaidi ya goli 4. Zikipungua 4 utatoa milioni moja moja, anatakiwa apeleke atimize ahadi. Atoe hela zake. Afia kazi yake kukumbushia ahadi za wenzie. Haya, ameweka ahadi apeleke. Hizo goli 4 ziko hapo. Yanga walijua kwa sababu Simba wana wachezaji wachanga na wachezaji wengi, maingizo mapya ni mengi ndani ya Simba. Kwa Simba itakuwa haina muunganiko. Walikuwa wanatembea na hizi slogan, maneno waliokuwa wanaongea nani? Waliokuwa wanaongea wachambuzi wa mchongo kwamba Simba haina nini? Haina muunganiko. Kwa hiyo mechi ya dabi itakuwa ni ngumu kwao. Ndicho kilichomfanya Manara aahidi ile pesa kwamba tutawafunga Yanga Simba goli ngapi? Zaidi ya ngapi? Zaidi ya 4. Lakini mwisho wa siku wameona aibu, kigoli kimoja tena kigoli kimoja cha uchawi. Walichotuzidi ni uchawi tu. Hamna cha zaidi. Kigoli cha uchawi.
Ile goli la Max Nzengeli.
Na ile nikuulize ile penalty ya Kevin Kijili vipi? Ile ni nini?
Ile kweli ni penalty.
Si hapa ni penalty kabisa, clear penalty.
Pale pale wana Simba pale muonea.
Yeah?
Pale imenyimwa penalty ya halali.
Penalty halali. Ile Kevin Kijili ni penalty kabisa ya halali. Nyingine hii hapa. Umeona mguu? Umeona mguu?
Angalia mguu unaoelekea kwenye mpira ni mguu wa kushoto, mguu wa kulia umeanza kugonga kwenye mguu wa nani? Ina maana incident imeanza kwenye mguu wa nani? Mguu wa Okwasi umeenda kuugonga mguu wa nani? Mguu wa Joshua Mutale. Alafu mguu wa pili ndio ukaja ukagusa mpira. Kwa hiyo hii nayo ni penalti. Ile ya Kevin Kijili ndio penalti zaidi kabisa. Kwa sababu Kevin Kijili yeye ameuwahi mpira, Shadrack Kiboka yeye amekuja kuuvaa mguu wa nani? Amekuja kuuvaa mwili wa nani? Mwili wa Kevin Kijili. Kwa hiyo ile ilikuwa ni penalti clear. Kwa hiyo mechi ile ilikuwa ni 1-1.